Mungu, tunawapongeza benchi la ufundi, wachezaji, wanachama na mashabiki kwa dua zao. Imekuwa siku nzuri kwetu, tumepata ushindi mzuri, goli 3-0 away tena Angola. Ni jambo la kupongezwa sana. Nilikuwa nimeandika kitu kwenye mtandao wangu wa Instagram na nikasema sitawaeleza watu kila kitu kwa sababu inahitaji akili kubwa ya mpira kugundua hili jambo. Young Africans imecheza Kariakoo Derby tarehe 16, mechi saa 11 kamili jioni. Mechi inaisha kufika saa 3, timu inarudi hotelini, hamna aliyelala. Wachezaji wanachukua nguo zao straight, saa 7 wanakuja airport kujiandaa na safari. Alfajiri saa 10 wachezaji wao wanasafiri mpaka Ethiopia tarehe 17. Ethiopia wanapumzika airport masaa 3, hakuna aliyefunga jicho. Wanatoka pale wanaunganisha ndege kuja Angola, masaa mengine 3 4 angani. Wanafika hapa wanafikia kupumzika, hakuna aliyefanya mazoezi. Tumepata siku moja tu ya kufanya training, alafu tumekwenda leo kwenye mechi. Total dominance, timu ya pili kwa ubora hapa Angola. Tumeitawala kwenye kila eneo. Tumetengeneza nafasi za kutosha, tumemiliki mpira, tumewafanyia pressing, tumekuwa bora kwenye kila eneo. Hasa angalia ratiba ilivyobana, angalia safari, angalia fatigue, alafu Young Africans ina dominant Angola. Ndugu yangu, sitakwambia kila kitu. Kinachopikwa na Romain Folz, insha Allah Mwenyezi Mungu atupe tu uhai, utakuja kuwa shahidi Elias Kambili siku hiyo ili bomu linapokwenda kulipuka kwa mtu, utakuja kuona mabalaa ambayo Young Africans utakuja kuyafanya. Kauli aliyoisema rais wetu kwamba msimu huu pengine tuna timu bora kuliko miaka yote minne, kwa mtu anayejua mpira ataanza kuona rotation ambayo inafanyika. Leo tumecheza away Angola bila Dickson Job. Nobody amekumbuka kama Dickson Job hayupo. Ameingia pale Bakari Mwamnyeto, amecheza na Ibrahim Bacca. Tumecheza na rotation ambayo mechi ya dabi Maxi na Mudathiri leo wamekaa bench. Tumeanza na watu wengine. Nobody anazungumza Mudathiri yuko wapi? Kwa nini Maxi ya kwanza? Hili bomu linalopikwa Elias Kambili. Mwenyezi Mungu tu atupe uhai inshallah.
Bwana, tuaje kitu gani katika mechi ya marudiano?
Kwanza hapa tuna mechi ya ligi. Tuna mechi ya ligi ambayo tunakwenda kuifungua. Alafu hawa Angola wakija nyumbani, hawa ndio mechi ambayo Yanga tunakwenda kutesti kila kitu kwenye Champions League. Tutakwenda kutesti kila kitu chetu. Kama kuna dua za kuomba tutazitestia siku hiyo kwa hawa wa Angola kuziomba, zitafanya kazi. Kama kuna mipango tutaiangalia siku hiyo. Tutakuwa tuko very serious kwa sababu hatutaka tu qualify kwa idadi kubwa ya magoli, kwa sababu pia kuna hela ya mama. Leo peke yake tumechukua milioni 15. Kwa hiyo huenda mechi ya marudiano tukaweka jitihada, concentration kubwa, tukawa tuko fit, tukachukua hata milioni 30 ya mama. Inawezekana. Kwa hiyo kwenye hatua ya awali tunataka tukusanye magoli mengi zaidi, tupate hela nyingi zaidi kutoka kwa rais wetu Samia. Timu inafika Dar es Salaam usiku saa 9. Maana ni alfajiri ya kuamkia kesho kutwa, lakini ni kesho usiku saa 9 kwa lugha rahisi tu kueleweka. Tutaondoka hapa asubuhi hotelini saa 5, tutakwenda airport, lakini muda wa kuripoti Dar es Salaam unapishana lisali moja na muda ambao tuliondoka Dar es Salaam. Tuliondoka saa 10, safari tutafika saa 9 usiku.